Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Na tunaamini kwenye nchi za wenzetu sheria kama hizi zinakuwa kama consultant organ kwenye mambo ya uchaguzi. Mfano, tunafanya chaguzi mara nyingi hapa za EALA, East African Legislative Assembly, tunafanya chaguzi za PAP, tunafanya chaguzi nyingi tu. Tulikuwa tunaamini kama tume kama sheria ya uchaguzi hii ambapo inaenda kufanya kazi pamoja na tume ya uchaguzi iweze kuwa na upana huo, iweze kusimamia chaguzi zote. Lakini tume tunapendekeza pia, ukisoma ibara kifungu cha 14 cha sheria kinazungumza kuhusu kitambulisho cha mpiga kura, na mtu akipoteza kitambulisho cha mpiga kura au kikiharibika, na kikiharibika sio kosa la mpiga kura, ni ubora ambao utakuwa umetokana na tume iliyotengeneza. Kwamba ukisoma sheria sasa hivi inapendekeza kwamba mtu akipoteza kitambulisho cha mpiga kura na akitaka kupata kitambulisho mbadala atakilipia ada. Sasa tunaona hapa ni kunyima fursa watu kushiriki kwenye uchaguzi, na tatizo kubwa ambalo tumekuwa nalo nchi nyingi za Afrika ni idadi ndogo ya watu kushiriki kwenye uchaguzi, na maana unazidi kuweka vikwazo vingi, unapunguza idadi ya wapiga kura. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa sababu hata chaguzi hapa katikati hata za marudio, kuna kipindi tume itumie vitambulisho mbadala, ili mradi tu umesajiliwa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, kutumia passport, kutumia driving license, kitambulisho cha NIDA na vingine vinaweza kukuruhusu kutumia kukutambua ili kushiriki kwenye uchaguzi. Lakini ukisoma kifungu cha 34 tumeona kidogo sheria imekuwa na ubaguzi hasa kwenye fomu za mgombea. Wakati kwenye ngazi ya madiwani na wabunge wanasema fomu iwe na mahitaji maalum ya watu wenye ulemavu, kwenye ngazi ya urais hajaweka hilo angalizo. Ni kwamba ni kama imeamini kwamba mtu mwenye ulemavu hawezi kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaamini mahitaji maalum yawe kwenye ngazi zote za wagombea bila kujali nafasi ipi. Kwa hiyo nafikiri labda hii itakuwa ni oversight au ni sehemu ambayo tume ya kujielekeza vizuri. Lakini pia tumeona sheria inarejea zaidi chini ya sheria hii. Tunatamani isome kwamba kwa mujibu wa sheria hii, kwa sababu naweka mujibu ni kama wajibu. Kusema chini ya sheria hii kidogo inapoteza mantiki kidogo unapotaka kujielekeza katika usimamizi wa uchaguzi na mambo mengine. Lakini kuna suala la uteuzi wa wagombea. Kifungu cha 73 kinaelekeza namna ya kuwasilisha fomu na pale mgombea kama amejitoa. Lakini mara nyingi tumeona changamoto ambazo tunazipata kwenye nyakati za uteuzi. Tunapendekeza kama bado muda unaruhusu, chama husika kipewe nafasi ya kufanya replacement ya mtu ambaye amejitoa ndani ya masaa 24. Pia kuna mashauri ya uchaguzi yameelekezwa yasikilizwe ndani ya siku 90, ndani ya miezi 12. Lakini tunapendekeza yasikilizwe ndani ya siku 90 kwenye ngazi ya awali na kwenye rufaa siku 60. Tunasema hivi kwa sababu tayari sheria huko mbele imeshajikoroga, imeshajichanganya, kwa sababu kwa mfano sheria inaelekeza kwamba zile katazo za uchaguzi na mambo mengine yateketezwe ndani ya miezi 6. Sasa kama kesi itakaa mahakamani miezi 12, ina maana hata kama ushahidi ulikuwa unahitajika utakuwa haupo tena, utakuwa umeshateketezwa. Lakini pia tunaamini pia kuteketeza, labda mwenzako ataongelea vizuri, inakiuka sheria kutekeleza nyaraka bila kutumia sheria inayosimamia nyaraka za taifa na nyaraka nyingine nyeti. Tunapendekeza pia sheria iwekwe takwa la midahalo ya wagombea kuanzia ngazi ya urais mpaka udiwani, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunashiriki kwenye chaguzi, labda wengine hawapati hamasa ya kutosha kujitokeza kupiga kura kwa sababu hawajui wapiga kura, lakini tukiruhusu midahalo kuwepo, Inajenga uwanda mpana wa wagombea kuuza sera zao, lakini pia wapiga kura kuwafahamu na kuweza kuwapigia kura, wakajitokeza na kuwapigia kura. Ukisoma kifungu cha 45, 105, 106 kinazungumzia kuhusu kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi. Sheria haijaweka ukomo. Kutokuweka ukomo unafungua floodgate ambayo inaweza kuwa na matatizo au inaweza kuwa abuse. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba sheria lazima iweke ukomo ndani ya muda gani matokeo ya urais yatatangazwa, mbunge na diwani. Tumekuwa na changamoto pia kwenye muundo wa sheria ilivyoandikwa. Election cycle inafahamika, inaanza kuandikisha wapiga kura, inaenda kwenye mambo ya uteuzi, mambo ya elimu ya mpiga kura, kampeni, kupiga kura, matokeo na pamoja na mashauri ya uchaguzi. Ukisoma sheria hii inaenda mbele, inarudi nyuma, inaenda mbele, inarudi nyuma. Kwa tunatamani sheria una logic flow, kwamba unavyoisoma kwamba sheria inaanza na ile lowest kada ya kwenye election cycle, kwamba nini kinatakiwa kianze kiweze kwenda kwa pamoja. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya lugha. Nadhani ni mapendekezo ya tume ya muda mrefu kwenye ripoti zake za uchaguzi, kila uchaguzi unapofanyika, kwamba ilipendekeza sheria iwe ya Kiswahili. Kumekuwa na changamoto ya matumizi ya baadhi ya maneno ambayo sio sanifu sana kwa Kiswahili. Kwa mfano neno notisi limetumika mara nyingi sana. Tunaamini notisi ni tafsiri sisisi, au wengine wataalamu tasema tunaamini notisi ni taarifa kwa Kiswahili ambacho ni fasaha. Tunapendekeza pia kifungu kinachotaifisha dhamana ya wagombea, kwamba asiyepata 1 ya 10 dhamana yake itaifishwe. Sio kosa lake. Dhamana ile ni kwa ajili ya kushiriki kwenye uchaguzi na kujitoa. Sasa nisipopata kura nyingi unamwadhibu, ina maana utafanya wagombea wengi waogope na dhamana zao zitakuwa zimepotea. Lakini pia tunapendekeza pia uwasilishaji wa fomu zote za uchaguzi ziwe kwa nakala ngumu na nakala pepe, lakini pia kuwepo na sehemu maalum inayozungumzia elimu ya mpiga kura pamoja na watazamaji, ni kitu ambacho hakipo kwenye. Na pia kuhusu chaguzi za marudio, ukisoma sheria inazungumzia chaguzi za marudio, chaguzi ndogo by election kwa ngazi ya madiwani, lakini haijazungumzia chochote kuhusu wabunge. Kwa ngazi ya wabunge imeenda kwenye ndani ya vifungu vya uteuzi ambavyo tunaona kwamba haijakaa vizuri sana. Lakini tukumbuke baadhi ya mapendekezo mengine yanaendana na kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, wasimamizi na kuna kutumia watumishi wa umma kwenye uchaguzi. Mahakama ya Afrika, tunaamini kwenye utawala bora ambao bunge lazima liulinde. Mahakama ya Afrika imeshaamua kwenye kesi ya LHRC na Bob Chacha Wangwe kuhusu watumizi ya wakurugenzi na watumishi wa umma katika uchaguzi. Lakini kuna kesi ya Elia Magoti, kesi ya Mahakama Kuu, shauri namba 3 2022 linalohusu wafungwa na watu walio vizuizini kupiga kura, pia halijazingatiwa, kwa hiyo linakiuka sheria. Lakini kesi ya Ndianabo inayohusu kudeposit hela kuchallenge uchaguzi, sheria hii imeweka challenge ya kila deposit ya hela kwa kila sehemu ambapo unaenda kuchallenge uchaguzi. Lakini pia kesi ya Joram Bashange mmezingatia, ambapo ni kura ile ya kupita bila kupingwa. Ninaomba nimpishe Baruan ili aweze kuendelea sehemu iliyosalia.
Asante sana ndugu mwenyekiti, na mimi nitatumia muda kidogo halafu nimpishe mzungumzaji wetu wa tatu. Bila kupoteza muda nitaenda kwenye hoja yetu nyingine ya nyongeza, ambapo hii inagusa kifungu cha 9, kifungu cha 10 na kifungu cha 10, kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, ambazo zote zinahusu sifa za kuandikishwa, kukosa sifa za kuandikishwa na sifa za mpiga kura, ambapo hapa kuna hii hoja ambayo imewekwa kwenye mswada kwamba mtu ambaye ametiwa hatiani basi anapoteza sifa za kuandikishwa kwenye kupiga kura na hataruhusiwa kupiga kura. Sisi pendekezo letu ni kwamba haki ya mtu kupiga kura haiwezi kupotea kwa kuwa alifanya kosa la jinai. Hiyo inakiuka maelekezo ya katiba kwamba Haki ya kupiga kura hutegemea hadhi ya uraia na utimamu wa uwezo wa akili wa yule raia na sio kuwa katika jinai ama kuwa hatiani. Kwa hiyo mapendekezo yetu katika hivyo vifungu vyote vitatu ni kwamba kuondoa hiyo ya kumkosesha mtu sifa kwa kuwa tu amekutwa na kosa la jinai. Halafu kwenye kifungu cha 12, hapa pamoja na vifungu vingine ambavyo nitavitaja ni maoni yetu na mapendekezo yetu kuhusu matumizi ya teknolojia. Ni jambo zuri kwamba muswada huu katika kifungu cha 166 umetambua na umeelekeza, umeshauri matumizi ya teknolojia, lakini tunaona kwamba pale ilipowekwa tu mwishoni kabisa haijitoshelezi. Kwa hiyo tumeonesha katika vifungu mahususi wapi ambapo matumizi ya teknolojia yanaweza yakatumika, na kifungu kimojawapo ni kifungu cha 12 ambapo kinahusiana na masuala ya uandikishaji katika daftari la kudumu, na pale tunapendekeza kwamba matumizi ya teknolojia yatapelekea kwamba zoezi la kuboresha daftari la wapiga kura litakuwa ni zoezi endelevu badala ya kusubiri mpaka pale ambapo zoezi linaweza ikafanyika. Tukifanya kwa kutumia teknolojia, zoezi linaweza kuendelea na litaongeza fursa ya raia wengi zaidi kujiandikisha, hasa vijana ambao wanatumia mitandao. Eneo jingine ni kwenye kifungu cha 34 ambayo inazungumzia kuwasilisha fomu za wagombea. Tutakumbuka katika chaguzi zilizopita na hata wazungumzaji waliotangulia wamezungumzia kwamba watu walikosa fursa za kugombea nafasi mbalimbali kwa kuwa tu siku ambapo walikuwa wanaenda kurejesha zile fomu ofisi ilikuwa imefungwa au hakukuwa na mtu katika ile ofisi. Kwa hiyo hapa tunapendekeza matumizi ya teknolojia kwamba fomu ziweze kuwasilishwa kwa njia ya mtandao, lakini pia kwa nakala zile wanasema nakala ngumu, na muda ambapo ile nakala ya kimtandao iliwasilishwa ndio uwe muda ambao kwamba mtu aliweza kuwasilisha ndani ya muda, halafu ile nakala ngumu, kama kuna sababu za kimsingi zilizopelekea ofisi kuwa imefungwa, zisije zikamnyima mtu haki yake ya kugombea. Na hiyo inagusa kwenye nafasi ya urais, nafasi ya wabunge na nafasi ya madiwani, ili kutatua kero ambazo zilishaonekana. Kwenye kifungu cha 37 ambayo pamoja na kifungu cha 36 imeweka sifa za kuweza uwezo au mamlaka ya kukataa uteuzi wa mgombea. Hii ni katika mgombea wa urais ambapo sasa ugombea wa mtu unaweza ukakataliwa kwa sababu ambazo zimewekwa pale kwenye kifungu cha 36 na 37. Sisi mapendekezo yetu hapa ni kwamba mtu asizuiwe kugombea kwa sababu za dosari ndogo ndogo zinazoweza kurekebishika. Vigezo pekee vya kuweza kukataa uteuzi wa mtu kuwa mgombea viwe ni vile vya kikatiba pekee, na muda uwe unawekwa wa watu kuweza kurekebisha dosari zozote katika zile fomu ili kuondoa upendeleo na kuleta haki kwa kila mmoja. Nina maeneo mengine mawili kabla sijamkaribisha mwenzangu azungumzie. Eneo jengine ni utunzaji wa nyaraka, ambapo kifungu cha 107 kifungu kidogo cha 3 kinaelekeza kwamba nyaraka za uchaguzi zinatakiwa kuteketezwa baada ya miezi 6 kama alivyozungumza mzungumzaji aliyetangulia Fulgence. Hapa sisi tunasema kwamba kwanza kuna fursa ya kutumia teknolojia, nyaraka zitaweza kuhifadhiwa kwa muda mrefu zaidi. Kama swala ni kwamba hizi nyaraka zinakuwa ni nyingi sana, zinachukua nafasi katika maofisi, zikihifadhiwa kiteknolojia hazitachukua hiyo nafasi. Lakini kuna faida vile vile kwa maana ya kwamba kama huu mswada wenyewe unaelekeza mtu anapofungua kesi ya malalamiko, basi ile kesi isikilizwe na kuamuliwa ndani ya miezi 12 na rufaa nayo miezi mingine 12. Sasa kama muda wa kesi yenyewe unachukua muda mrefu namna hiyo, halafu nyaraka zinatakiwa ziteketezwe baada ya miezi 6, inaweza ikapelekea wakati kesi inaendelea kusikilizwa, nyaraka ambazo ni ushahidi muhimu zilishateketezwa. Na hoja yetu hapa vile vile tunasema kwamba kuteketeza hizi nyaraka kuna kinzana na muda wa mashauri ya uchaguzi pamoja na kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya taifa ya utunzaji wa kumbukumbu nyaraka za taifa namba 3 ya 2002, ambayo The Records and Archives Management Act number 2 of 2002, ambayo inaweka takwa la nyaraka za taifa kutunzwa ndani ya miaka 30 kwa sababu za faida za haki pamoja na kihistoria. Na eneo la mwisho ninalochangia ni kwenye matumizi ya teknolojia ambapo ni kifungu cha 166. Pale tunasema Tuongeze mistari itakayoonyesha kwamba matumizi ya teknolojia yaweze kutumika katika hatua zote za uchaguzi kama ambavyo tumegusia hapa kidogo, kuanzia kwenye uandikishaji, kwenye kurejesha fomu, mpaka kwenye kupiga kura ikiwezekana, kwenye kuhesabu kura na utunzaji wa nyaraka. Asante. Mama Ananilea, karibu.
Nakushukuru sana. Natoka Jukwaa la Katiba Tanzania, ni mwenyekiti wa sasa, naitwa Ananilea Nkya na wenzangu ambao wametangulia kuwasilisha, na mimi naongezea kwenye point chache. Ya kwanza kabisa ni kuhusiana na haki za watu wenye ulemavu, kwamba kwa kusoma huu mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ukiuangalia kwa kina hakuna kabisa kifungu maalum kilichowekwa kuainisha mahitaji ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunapendekeza kiwepo na kifungu kipya kwenye huu mswada kuhusiana na vifaa vya uchaguzi, miundombinu inayozingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu nchini, kwa sababu nchi yetu ina watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Kwa hiyo tuzingatie hayo. La pili, mwenyekiti, ni kuhusiana na siku ya kupiga kura. Mswada umeainisha kwamba itakuwepo siku ya kupiga kura. Sisi tunasisitiza kwamba sheria hii itangaze kabisa kwamba siku ya kupiga kura iwe labda ni Jumatano ya wiki ya mwisho ya Oktoba, ili kuondoa kuipa tena majukumu tume na kuacha vitu hivyo kwenye tume, kwa sababu tunazingatia demokrasia na kwa sababu sheria inatungwa na wawakilishi wa wananchi ambao ni wabunge, basi tutakuwa tumefanya jambo hili kidemokrasia na litakuwa na uzito na nguvu kubwa, na zaidi kwa sababu rais anasisitiza mambo ya ushiriki wa wananchi katika maamuzi na kwamba wawakilishi wetu wanaopitisha sheria hii ni wawakilishi wa wananchi, basi tutakuwa tumezingatia nayo yasema rais anataka kuona kwamba wananchi wanazungumza. Kwa hiyo hili la siku liamuliwe na kwenye sheria ili tume isiwe ikaingia tena kwenye ndio inaamua. Hapana. Kwa hiyo tunashukuru kama hilo litazingatiwa. Hiki ni kwenye kifungu, tunazungumzia kifungu cha 41 katika hii mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Hiki kifungu cha 41 kifanyiwe marekebisho ili kuweza kuwa na siku inayojulikana rasmi kwa ajili ya uchaguzi. Alafu naongezea pointi nyingine kuhusiana na kifungu cha 74. Hiki kinahusiana na vyombo vya habari, na kama wote tunajua vyombo vya habari vina mchango mkubwa wa kusababisha uchaguzi uwe wa haki au usiwe wa haki. Na kifungu hicho kimeandikwa, naweza kusema kwa uzuri kwa kiasi, lakini tunatoa mapendekezo ambayo yatakifanya vyombo vya habari viwajibike na sio visubiri tume iwafuatilie, lakini viwajibike kisheria na kwa mujibu wa sheria hii. Kwa sasa hivi hii sheria haijatoa wajibu kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo pendekezo tunaona kwa mfano sheria inasema kwamba tume ya uchaguzi ndio itakuwa inatoa maelezo ya maandishi kwa vyombo vya habari pale inapowezekana kwamba vifanyeje kazi. Sisi tunapendekeza kwamba sheria hii ieleze kabisa kwamba kila chombo cha habari, maanake inazungumzia tu vyombo vya habari vya umma ambavyo vinamilikiwa na serikali, lakini tunasema nchi hii ina vyombo vya habari vya serikali, ina vyombo vya habari vinavyomilikiwa na watu binafsi na ina vyombo vya habari vinavyomilikiwa na vyama vya siasa. Wakati wa uchaguzi, kila chombo cha habari kiwajibishwe kisheria na sheria hii kwamba kitapaswa kuandaa mpango, yani plan yao, kwa ajili ya kuwezesha wagombea wote waweze kufanya kampeni zao, kueleza sera zao, kueleza, wajulikane kwa wananchi, kila mmoja kwa kutumia vyombo vyote vya habari. Kiwe ni chombo kinachomilikiwa na chama cha siasa, lazima kizingatie mambo hayo ya haki na usawa kwa wagombea wote. Hiyo tutakuwa tunajenga Tanzania nzuri na yenye maendeleo kwa Watanzania wote, na tutapata viongozi bora wa kusaidia taifa hili, kwa sababu Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba viongozi bora ni rasilimali namba moja ya taifa hili, na hatuwezi kuwapata viongozi bora kama tutaweka mipango hii ambayo chombo kikubwa kama vyombo vya habari havisimami katika kuhakikisha kwamba kila anayegombea Anajulikana na sera zake, ili wananchi waweze kufanya maamuzi sahihi kwa kumfahamu mtu, kwa mfahamu chama na sera zake. Halafu tukienda kwenye hii sheria ya vyama vya siasa, imesema kwenye sera za vyama vya siasa, kwa sababu ili tuweze kupata viongozi bora na kwa sababu vyama vya siasa ndio milango ya kutengeneza viongozi bora katika nchi, ni lazima pia vyama vya siasa viwajibishwe kwa sheria kuhakikisha kwamba vinatengeneza viongozi wanawake, wanaume, vijana, wenye ulemavu na wasio na ulemavu kuwa viongozi bora. Kwa maana hiyo lazima sheria hii iwajibishe vyama vya siasa kuweka sera ambazo zitawaandaa vijana, vitawaandaa wanaume na wanawake kwa namna ambayo iko wanaweza kuwajibisha vyama vya siasa. Kwa mfano, sisi tunapendekeza, kwa sababu kuta anasema kwamba kwenye hii mswada kwa sasa inasema tu vyama vya siasa vizingatie masuala ya ushirikishwaji, masuala ya usawa wa jinsia, lakini sisi tunataka kwenda mbali kwamba vyama vya siasa viwajibishwe, kwa mfano vinapokuwa na program zao za training, kuhakikisha kwamba 30% ya rasilimali zinakwenda kuelimisha vijana, kuwajengea uwezo wa kuwa viongozi. 30% zinakwenda kwenye kuwajengea wanawake uwezo wa kuwa viongozi, kwa sababu kama tunataka kufika 50 kwa 50 wanaume na wanawake, lazima tuende hivyo. Na kama tunataka kushirikisha walemavu vizuri katika uongozi, 20% ya rasilimali za vyama vya siasa zielekezwe kwenye kujengea uwezo watu wenye ulemavu, na asilimia zilizobaki 20 wale ambao tayari sasa hivi wanaume wenye uwezo tutaendelea kuwajengea uwezo. Kwa hiyo tutakuwa tumejenga Tanzania yenye vyama vya siasa vinavyotengeneza utamaduni wa kuhakikisha kwamba nchi hii inapata viongozi bora, wanaume, wanawake, walemavu, vijana, wasio walemavu na wenye ulemavu. Kwa hiyo tutakuwa tumekwenda vizuri kama taifa. Alafu pointi nyingine, kama muda wangu unaniruhusu, kwenye sheria ya kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi, na yenyewe tumeona kwamba kwa kifungu cha 5 kinapaswa pia kiweze kuzingatia masuala hayo hayo ya usawa wa kijinsia, usawa kati ya wanaume na wanawake, masuala ya walemavu na makundi yote yanayohitajiwa kupewa mtizamo maalum. Tukiweza kufanya hivyo, tutakuwa tumetengeneza sheria nzuri ambayo itakuwa imezingatia kujenga Tanzania inayopata viongozi bora kupitia uchaguzi. Lakini pia lingine ambalo nataka kugusia ni lile la wasimamizi wakurugenzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Natumaini kuna watu wengine wamelizungumza, lakini mimi nazungumzia kwa msisitizo kwamba nchi hii isipoheshimu maamuzi ya mahakama, nchi hii isipoheshimu maamuzi au maoni yaliyotolewa na tume ya uchaguzi ambayo imefanya kazi kwa miaka yote hiyo, hatuwezi kwenda mbele kuwa na sheria nzuri ambayo itatupatia viongozi bora kupitia uchaguzi. Kwa hiyo sisi tunapendekeza kama Jukwaa la Katiba kwamba yale maamuzi yaliyofanyika na Mahakama ya Afrika kuhusu haki za binadamu na watu izingatiwe na katika kesi iliyoendeshwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Legal and Human Rights Center, na wakili wa kujitegemea Bobu Chacha Wangwe. Izingatiwe, ilitolewa mwaka hiyo kesi ilifailiwa mwaka 20, imetolewa maamuzi mwaka huu. Tukiizingatia, nchi yetu itapiga hatua kubwa sana, kwa sababu tukiondoa hawa wakurugenzi kusimamia uchaguzi, tume itakuwa imetengeneza watu wake wenye utamaduni wao wa kuheshimu haki, wa kufuata sheria, wa kujua kwamba uchaguzi ni jambo muhimu ambalo linatakiwa kuzaa rasilimali namba moja katika taifa. Na nchi yetu hii tukiangalia, mimi ukiniuliza binafsi na wenzangu tunaangalia nchi yetu kwa jicho la maendeleo, kama leo tuna umaskini wa kiwango hiki, basi ni kwa vile tumepuuza swala zima la kuzalisha viongozi bora, na viongozi bora wanazalishwa kutokana na uchaguzi uliofanyika katika mifumo iliyo bora, na mifumo bora haiwezi kupatikana katika taifa lolote kama hakuna sheria bora. Na sheria hii mojawapo inayokwamisha Upatikanaji wa viongozi bora ni wale wakurugenzi wa halmashauri ambao wanakuwa ni wateule wa rais na wanakuwa ni wa chama kimoja. Hata kingekuja chama kingine chochote cha upinzani kikiingia kwa mfumo huu, tutaendelea kukwama hapa hapa. Kwa hiyo kama tunalitakia taifa letu mema kama Watanzania na kama wabunge, na waomba mtakaokuwa bungeni kwa ajili ya kupitia mswada huu, tuiangalie Tanzania kwa jicho la tofauti. Tujiulize ni kwa nini leo tupo hapa na tufanye yale marekebisho. Tusahau vyama vyetu, kwa sababu vyama vitakuwepo au visiwepo, lakini tunachotaka kiwepo ni Tanzania na Watanzania wenye hali bora na nchi yenye heshima duniani. Naomba kuwakilisha.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.